I really, really appreciate your support, your company. I love you all. Don't forget to subscribe. Don't forget to comment. If you comment down there, I will reply. Thank you for joining me. Let our channel grow. Leo nataka tuzungumzie faida za ufugaji wa kuku. Kwa nini tunafuga kuku? Kuna faida gani katika kufuga kuku? Leo ndo nataka nizungumzie na nyinyi kuhusiana na hiyo. Tunafuga kuku kwa nini? Kuna faida nyingi za kufuga kuku. Tunafuga kuku ili tupate kula nyama, na unajua kuku ni white meat, ni nyama nyeupe ambayo wataalamu wa afya sasa hivi kwa 80% wanashauri watu tule nyama nyeupe, tuachane na nyama nyekundu kulingana na maradhi mbalimbali ambayo yanatukabili, hasa watu wenye umri ule kuanzia miaka 50, 45 kwenda juu. Wanashauriwa sana kula nyama nyeupe kuliko kula nyama nyekundu. Nyama nyekundu ni damu, ni ng'ombe, nafikiri mbuzi, kondoo, hizo ni nyama nyekundu. Karibu wanyama wale wa miguu minne minne wale wengi nyama nyekundu, lakini nyama nyeupe ni kama kuku, lakini pia tuna samaki. Ndio vyakula ambavyo tunashauriwa kula ili kuepukana na magonjwa kama ma-BP, damu sijui kufanyeje, mambo mengi katika afya. Unajua na sasa hivi kuna vyakula vingi vina makemikali, kwa hiyo tunashauriwa sana kula nyama nyeupe. Kwa hiyo katika kufuga kuku kuna faida ya kwanza, nimesema tunakula nyama. Kuku tunakula nyama, lakini unapotaka kula nyama ya kuku unaingia bandani, unashika kuku wako unakula, kwa sababu ni wa kwako, hauwezi kuhangaika tena kwenda kununua. Kwa hiyo kuna faida sana katika kufuga kuku. Unakula kuku unayemtaka wewe, wa size unayotaka wewe. Kama unataka kula kuku wa Kiswahili kienyeji, native chickens, au unataka kuku wa chotara, au unataka yale mabroiler yale ambayo mimi kwangu siyapendi kabisa, ni wewe tu. Lakini tunapata nyama, mboga katika familia. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kuku inatupatia mbolea. Mbolea unaipeleka kwenye bustani, bustani inakuzalishia mboga. Kwa hiyo unakuta kuku anakupa mnyororo fulani wa thamani. Unafuga kuku, unakula nyama, lakini kuku anakupa mbolea, unaipeleka bustanini, bustani kule unapata mboga iliyostawi vizuri bila kuweka mbolea za dukani. Unakula mboga, unapata virutubisho vingine mwilini, chlorophyll na hizo vitamini mbalimbali za mwili unapata kutokana na bustani ambayo sasa umeipata kupitia mifugo yako ya kuku. Lakini sio hilo tu, kuku pia ni maji, yani kinyesi cha kuku ni chakula kizuri sana cha samaki. Kwa wale ambao wanajua kufuga samaki au wamewahi kufuga samaki au majirani zao wamewahi kufuga samaki, watakuwa mashahidi. Mbolea ya kuku ni chakula kizuri sana cha samaki, kinarutubisha sana mifugo aina ya samaki. Wale ambao wana mabwawa majumbani au mitoni wanafahamu. Hiyo faida nyingine ya tatu. Kwa hiyo kuna nyama, kuna mbolea, lakini ni chakula cha kuku, lakini inakuzalishia bustani na mboga mboga. Hiyo ni faida kama nne hivi tayari nimeshazitaja faida za kuku. Lakini kuku unauza unapata pesa, kuku ni mtaji, unapata pesa. Kuku anaweza kukupa pesa nyingi, pesa nyingi. Unaweza ukatengeneza pesa nyingi kupitia kuku. Kuna faida kubwa sana katika kufuga kuku. Kwa hiyo nawahamasisha tufuge kuku, tufuge kwa ajili ya mboga, tufuge kwa ajili ya biashara, tufuge kwa ajili ya uchumi, tufuge ili kwamba tuweze kujikwamua. Tusikae tu nyumbani idle, una eneo kubwa unakaa tu. Hapana, fuga kuku, utapata wateja. Unajifunza kidogo kidogo, kuna ugumu wake, kila kazi ina ugumu wake, lakini kidogo kidogo unaweza kujifunza na baadaye ukafanikiwa. Mimi nakula kuku ninayemtaka mimi. Kama leo huyu ndio kuku ambaye naenda kumla leo, kuku ambaye nilisema kuku ni mzito sana. Have you seen my cock? Huyu kuku leo ndo naenda kumla, yaani ni mzito sana hapa, ana kilo kama 6 hivi, kama sio 5.5. Ni mzito sana huyu kuku. Huyu leo ndo naenda kumchinja nimle. Hebu angalia lishingo lake lilivyojaa. Kuku. Kuku.
Ni angavu eh? Picha ni angavu. Kwa hiyo unakuta kabisa na ndevu zake hizi. So fuga kuku kwa afya yako, fuga kuku kwa familia yako, fuga kuku kwa uchumi wako, fuga kuku inawezekana. Huyu ana miezi 7. Huyu jogoo ana miezi 7. Siwezi kumshika mkono mmoja maana ni mzito sana. Siwezi kumshika mkono mmoja. Ana miezi 7. Kwa hiyo ni mzito sana. Wako wengi wa aina hii, lakini huyu leo ndio kitoweo. Nikisema nimuuze huyu namuuza 30,000, 35,000. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yangu, usisahau kusubscribe, nawapenda sana. Na nataka tu leo niwape faida chache za kufuga kuku. Kuku pia wanakusemesha wewe unapokuwa nyumbani, watoto labda wameenda shule, likizo umebaki peke yako na mume wako. Ukiwa peke yako nyumbani, kuku wanakukeep busy, wanakufanya uwe na mazoezi ya mwili, viungo vya mwili, wanakupa afya. Lakini unaongea nao kuku. Kuku ni marafiki. Katika mifugo ile ambayo ni marafiki, kuku pia ni marafiki. Unaona hapa? My kuku, my kuku. Wako salama kabisa, hawezi kuniambukiza magonjwa wala nini. This is my chicken. Asante sana, nawapenda. For today is enough.